Naam, tuangazie maoni kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2026. Wadau katika sekta ya mitumba sasa wanasema kwamba ni wao ndio walipendekeza kutozwa ushuru wa 5% wakati wa kuagiza bidhaa zao. Wakizungumza walipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha, wanasema hatua hiyo itazuia wao kutozwa ada zisizofaa. Na viongozi wa kidini na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wameitaka kamati hiyo kudurusu kwa kina vipengele tata ili kumkinga Mkenya wa kawaida na mzigo wa ushuru. Alan Ochanda alihudhuria kikao hicho na kututayarishia ripoti ifuatayo.
The Mitumba sector supports the proposed 5% presumptive tax on imported second-hand clothes as fair and predictable. The 5% serves as the only and final tax, including VAT on Mitumba at the point of entry. This taxation framework protects livelihoods while promoting sector stability, formalizing and national economic growth. Chair, we would also want to clarify that this is not an increase in taxes on Mitumba. It follows our proposal to Treasury to have a centralized and simplified way of paying taxes by Mitumba traders.
The church maintained that ordinary citizens should not continue carrying disproportionate tax burdens while billions of shillings are reportedly lost annually through leakages and tax evasion.
That the current taxation scheme as proposed in the bill is actually a better rate for imported cell phones. However, we were able to hear from the local manufacturers of phones that there is need to enhance the bill more so that we incentivize the local manufacturers and make sure that the phones that are locally assembled actually get to compete competitively with those that are imported, so that we don't have more taxation on locally assembled phones and less taxation on imported phones.
Na tusonge mbele mtazamaji, hatua ya Rais William Ruto pamoja